Fitness. Captain Mfaume Mfaume hapa akiwa na boksa wake kutoka Knuckles ambaye ni Pius Mpenda, ambaye yani muda wote wao mazoezi wanafanya pamoja, harakati zao zote wanafanya pamoja chini ya kocha Ramaja. Captain, mambo vipi?
Bwana poa kaka.
Kazi kazi.
Bwana ni furaha kubwa sana mpaka sauti imenikauka.
Pole sana.
Sababu ushindi aloleta Pius Mpenda ni ushindi mkubwa sana. WBU ni ubingwa mkubwa sana, ubingwa wa dunia, na amekwenda kulitetea taifa, na ushindi wa kwake ni ushindi wa Tanzania nzima, na ni zawadi kwangu, kwako na aliyekuwa nyuma ya kamera na Tanzania nzima. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi tuliyofanya ni makubwa sana toka najiandaa pambano langu tarehe 26 mjini Arusha. Ndugu yangu nipo naye, na dakika za mwisho mpaka safari imekaribia aliniambia sasa, tunakwenda, ndege imeshindikana. Nikamwambia Pius, nisikize kapteni wako, hata tukienda na lori la mkaa twende tukapeperusha bendera ya Tanzania. Kuhusu usafiri serikali itatuangalia, na kweli tunampongeza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea bondia wetu kuja kumpokea hapa Terminal 3 Mwalimu Julius Nyerere, na tunashukuru ushindi ulioleta ni mkubwa sana, na tunaamini serikali yetu itajua nini cha kufanya kwa bingwa wetu, kwa sababu ushindi ulioleta ni mkubwa, amekwenda kupeperusha bendera. Tuna furaha kubwa sana tukiwa kama team Knuckles, na pia nitoe pongezi kubwa sana kwenu UKC kutambua thamani kubwa sana aliyofanya Pius Mpenda na kuwepo mpaka sasa hivi usiku, sasa hivi ni saa 8 usiku. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana, pia nitoe pongezi kubwa sana kwa kocha Ramaja, ni ushindi mkubwa. Sina mengi ya kuzungumza mpaka sauti imenikauka. Tunashukuru. Tunashukuru bwana Pius, hongera sana champion.
Cha kwanza, wewe ni nani na ulikuwa kama nani katika safari ya Pius Mpenda kwenda katika pambano la ubingwa wa dunia nchini Uganda?
Mimi naitwa Rajab Rajab. Nilikuwa na Pius kama manager, professional boxing manager, ambapo niliwasimamia yeye na mwenzie Hussein Bonde katika fight ambayo tulifanya Kampala, Uganda. Kwa hiyo nilikuwa nao tangu mwanzo mpaka tunafika. Tulipambana. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini Mungu mwema alikuwa upande wetu, tumeshinda.
Kwa hiyo huwa ni kawaida yako unapeleka mabondia wengi kutoka Tanzania kwenda nje katika kushiriki mashindano mbalimbali ya boxing?
Si mara kwa mara. Nafikiri kumekuwa na uhitaji wa watu kama mimi au kama sisi ambayo tunaweza tukawachukua mabondia na kuwa manage vizuri. Napozungumza ku manage na manage na nazungumza katika nyanja tofauti tofauti. Bondia sio tu ku punching. Bondia lazima manage kuanzia psychology, jinsi ya ku attract na watu, jinsi ya kujisocialize. Sasa kwa sababu fight nyingi tunazifanya nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nipo kwa sababu ya mabondia kama kina Pius ambao watu wanafikiri hawezi kufanya kitu. Mimi nawaamini, tunakaa tunafanya kazi kama hivyo. Kwa sababu kama hii fight tunaenda Uganda, tulikuwa tuna changamoto nyingi tu ambapo niliwaambia vijana tulieni. Tulieni. Tulieni, kama ni ya kwetu ni ya kwetu, ndio tukapigane kwa moyo. Mungu ni mwema, tulikuwa na mazingira magumu sana. Unajua unapofanya fight ugenini, changamoto nyingi, lakini tulijiandaa kisaikolojia, tukapambana, tukashinda.
Hongera sana.
Shukrani.
Una kipi cha kuambia Watanzania na wadau wa mchezo wa ngumi kuendana na ubingwa huu aliokuja nao Pius Mpenda kutoka nchini Uganda?
Kwanza tunampongeza bondia kwa sababu ushindi wake umempa nafasi yeye mwenyewe kwanza. Kama mnavyofahamu, professional boxing ni individual sports, lakini nimshukuru, nimpongeze, simshukuru, ninampongeza mwalimu wa bondia kocha Ramaja pamoja na kambi nzima ya Knuckles ambako ndiko bondia ana train, anafanya mazoezi na kufunzwa na kufundwa kuwa mkali alivyo sasa, na mpaka tunaona ametwaa ubingwa huu wa WBU Super Middleweight dhidi ya bondia ambaye ana historia ndefu kwa maana ya uzoefu wa kupanda ulingoni. Lakini pia tunakumbuka tulikuwa na Pius ofisini kama wiki moja mbili kabla hajasafiri, tuliongea muda mrefu sana commission pamoja na yeye na viongozi wake. Alituahidi kwamba mi naenda kuchukua ubingwa, mi I don't care, sijali, mi naenda kushinda hilo pambano. Na ni kweli ndoto yake imetimia, na sisi tunaona jitihada ambayo amefanya. Lakini la muhimu zaidi, Haliwezi kwenda bila ya kusema asante sana kwa serikali yetu, Wizara ya Michezo, Ikulu, Baraza la Michezo ambao tangu asubuhi saa 12, saa 1 ya jana tumekuwa tukizungumza kuhusu tunampokeaje bondia wetu, anarudije kwanza kutoka Uganda kuja Tanzania baada ya kutoa ubingwa. Serikali imeingia kati kumwezesha bondia kusafiri kwa ndege. Ni sehemu ya kumotivate wanamichezo wetu kuhakikisha kwamba wanapokwenda kucheza nje wanafanya vizuri na inawezekana kushinda nje. Kwa 2023 Pius anakuwa ni bondia wa kwanza kushinda nje. Tunaamini hizi jitihada ambazo serikali imefanya leo kulipa tiketi za ndege kwa mabondia wawili na kiongozi mmoja ambaye alikuwa na mabondia nchini Uganda zimeleta hamasa kubwa sana sana sana, hasa kwa Pius, kwa sababu kwanza hakutarajia. Nimeongea na Pius mimi mwenyewe asubuhi akiwa Uganda, tunajuliana hali kujua nini kinaendelea, wanarudi saa ngapi na nini, alafu from nowhere na tiketi za mabasi wanayo, tunawatumia sasa, mtarudi kwa ndege. Ilikuwa surprise kwao na ni hakuamini, lakini ndio hivyo, serikali imetuwezesha kupitia Baraza la Michezo na mamlaka nyinginezo. Tunashukuru sana sana sana, na tunaamini mwaka huu kwenye sekta ya michezo Tanzania, professional boxing, kuna uwezekano mkubwa tukaongoza.
Asante sana.
Asante.
Ripoti kutoka hapa airport jijini Dar es Salaam. Dragon Kais, UKC TV. Pius Mpenda, hongera sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Kazi kazi.
Kazi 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 kazi.
Karibu nyumbani tena Tanzania.
Asante sana. Asante sana, shukuru sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.